السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكفاني عزا بأن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وقيها، وكدت بأخمصي أطع ثريا. دخولي تحت قولك يا عبادي، وإن سيرت أحمد لي نبيا. الشمس والقمر من أنواع حكمته، البر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده، والحوت ناداه، والنمل تحت صخور سم قدسه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والناس ينسى والرب ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu na vile vile kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunahimizana kila siku kwa jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akituambia, wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi lashadid, mutakaponishukuru kwa neema ninazowaneemesha nazo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kuwa atatuzidishia. Lakini kinyume chake, tutakapomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi adhabu zake ni kali na hakuna hata mmoja wetu anayeziweza. Kwa maana hiyo basi, tuweni waungwana wa kuzishukuria neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie ziada katika neema zake. Leo ni siku ya Ijumaa, na kabla niingie katika maudhui ambayo kwamba nimeyakusudia, jambo la kwanza naihusia nafsi yangu na vile vile kuihusia nafsi yako kwa sala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mshairi asema, man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallabu uryana walau kana kasiya, yule ambaye kwamba hatovaa vazi la uchamungu, hatojipamba na uchamungu, taqallabu uryana, mtu huyo atakuwa yuatembea hali ya kuwa yuko uchi, walau kana kasiya, hata kama atakuwa amevaa nguo. Kwa hiyo tukiwa na uchamungu tutakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim asema, laqad anzalna ilaykum thiyaban yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair, nimeteremsha kwenu nyinyi mavazi, mavazi ambayo kwamba ni yenye kustiri uchi wenu, warisha, na mavazi hayo ni pambo kwenu nyinyi. Walibasu taqwa, lakini vazi la ucha Mungu, dhalika khairun, hilo ni bora kwenu nyinyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia vazi la ucha Mungu, ni wajibu wetu tujipambe na ucha Mungu.
Na ucha Mungu ndiyo silaha pekee ambayo kwamba itanifanya mimi na wewe tukurubie katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuhusu pamoja mimi na wewe tuingie katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao kwamba watajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika rehema hiyo. Lakini vile vile leo ni siku ya Ijumaa, ni jukumu letu tukumbushane kwa yale ambayo kwamba ametutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukumbushane. Leo ni tarehe 7 mwezi wa Jumada Thania, sawa sawa na tarehe 22 mwezi wa Disemba mwaka 2023. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufuatwa na mushrikina na makufar waliokuwa katika mji wa Makka. Walipomfuata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahum min jahlihim da'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ibadati awthanihim sana. Mushrikina wa Makka walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumconvince na kumshauri na kujadiliana naye ili waafikiane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashirikiane na wao kuabudu masanamu kwa mwaka mmoja mzima. Lakini pia haitoshi, wayaabuduna maabudahu sana, na vile vile na wao Makureish mushirikina wa Makka wataabudu kile anachokiabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kwa mwaka mmoja utakaofuata. Makureish walimwendea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwa ya Rasulullah, sisi tunachotaka shirikiana na sisi katika mwaka huu tuabudu miungu yetu, tuabudu masanamu yetu, tuabudu kile ambacho kwamba sisi Makureishi tuamini kuwa ndiyo Mungu. Lakini haitoisha hapo, mwaka utakaofuatia pia sisi washirikina wa Maka tutashirikiana na wewe kumwabudu Mola wako mmoja ambao kwamba unamdai wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka mmoja. Yani iwe kuabudu kwetu ni kwa zamu. Mwaka mmoja ni tuabudu Mungu wako, na mwaka utakaofuata waabudu Mungu wetu. Mwaka mwingine utakaofuata utaabudu Mungu wetu, mwaka utakaofuata vile vile na sisi tutashirikiana na wewe kuabudu masanamu. Baada ya kusikia conversation hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam. Fa anzala Allahu hadhihi sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha sura hii. Wa amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akamuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yatabarra'a min dinihim, ajiweke mbali na ajivue na dini hiyo ya Makureish bilkulliyati, kwa ujumla. Faqala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa hiyo sura ambayo kwamba amemteremshia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe Muhammad kuwaambia makafiri, enyi makafiri wa Makka, enyi washirikina wa Makka, la a'budu ma ta'buduna, nyinyi hamwezi kuabudu kile ninachokiabudu mimi. Wala antum abid la a'budu ma ta'buduna, mimi siwezi kuabudu kile mnachokiabudu nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi Makuraish hamwezi kuabudu kile ninachokiabudu mimi. Wala ana abidun ma abadtum, na mimi vile vile siwezi Kuwa ni mwenye kuabudu kile mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'bud, na wala nyinyi Makureishi hamwezi kuabudu kile ninachokiabudu mimi. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi muna dini yenu na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nina dini yangu. Hii ni sura aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa asijihusishe na ibada za hawa Makureishi, asijihusishe, asijikurubishe, asishirikiane na wao katika kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshirikisha kuabudu chengine kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa sura hii mzima kwa kuwapinga na kuwakhalifu Makureishi waliokuwa katika mji wa Makka. Pamoja na kuwa katika makafiri hawa labda walikuwa jamaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda walikuwa marafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda walikuwa majirani wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakum dinukum waliya dini, nyinyi bakini na dini yenu na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nibaki na dini yangu. Kwa maana hiyo basi, atakayekufuata yoyote, imma ni jamaa yako, imma ni rafiki yako, imma ni jirani yako, mwambie lakum dinukum waliya dini, nyinyi muna dini yenu nami nina dini yangu. Na huu ndio Uislamu. Maswali yanakuja mingi. Rafiki yangu amenialika Christmas, niende nisiende? Lakum dinukum waliya dini, wao wana dini yao na wewe una dini yako. Jirani yangu huyu, lakini lakum dinukum waliya dini, wao wana dini yao na wewe una dini yako. Haya alishazungumza zamani na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomkhutubu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaelezee wale makoreshi waliomfuata kwa njama kuwa washirikiane katika kufanya ibada. Na wewe utakapofuatwa, lengo ni hilo hilo, tushirikiane katika kufanya nini? Ibada. Kwa sababu wewe wasema mbona katika Eid wawaalika na wanakuja kushirikiana na wewe, hilo unalolifanya wewe la sawa na ndio Uislamu, lakini analolifanya yeye sio la sawa wala sio la Uislamu. Lakum dinukum waliya dini, kwa sababu dini yao ni kufuru, wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanataka na wewe ushirikiane na wao katika kufanya nini? Kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa, qul huwa Allahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wao wanadai waungu ni wangapi? Watatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Katika imani ya Kiislamu hakuna. Sasa utakaposhirikiana na wao katika hili, umeliafiki na umelikubali kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wangapi? Ni watatu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Wao wanadai kuwa Yesu anazaliwa tarehe 25. Kwa maneno yao Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Bali imani ya Kiislamu Yesu ni nani? Ni Nabiyullahi Isa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama walivyokuwa mitume wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amaelezea hayo katika Al-Qur'anul Karim katika sura Maryam. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru aljibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada wa qalu ittakhadha arrahmanu walada. Wanadai Mayahudi na Manaswara na Makuraish mushirikina waliokuwa katika mji wa Makka, ittakhadha arrahmanu walada, kuwa Allah ambaye kwamba ni Arrahmani katika jina lingine, walada, ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mumezua jambo baya mno. Takadu samawati yatafattarna minhu, zakaribia mbingu kupasuka pasuka kwa kudai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Watanshaqu al-ardha, na mbingu na ardhi vile vile zakaribia kupasuka pasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali yanakaribia kupondeka pondeka. Kwa lipi? Kwa nini? Anda'u lirrahmani walada, kwa wao kudai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Allah ana mtoto, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyodai wao kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, bila shaka ana shemegi. Shemegi yake Allah nani? Shemegi yake Allah nani? Aliyefungisha ndoa hii ni nani? Waliokuwa mashahidi kwa ndoa hii ni kina nani? Maneno ya kufuru haya. Lakini maal asaf, leo kwa njia moja au nyingine twashirikiana na wao kwa kudai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, kwa kuisherehekea siku ya Christmas, yani kukiri maasia, kukubali kuyafanya maasia, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haiwezekani, haimkiniki, haiingii akilini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Leo twashirikiana nao kwa kisingizio kikubwa, majirani zetu, nimeishi na yeye muda mwingi hapa, takriban miaka 10, ni jirani yangu, amenialika, kwa nini nisimuunge? Tuchukulia wepesi, hatulichukulii kwa uzito, twaliona jepesi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema zakaribia mbingu kupasuka pasuka, yakaribia ardhi kupasuka pasuka, majabali nayo kuvunjika vunjika na kusagika sagika, kwa kudai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullun man fi samawati wal ard, hakuwa yoyote aliyomo katika mbingu na aliyomo katika ardhi, illa ati rrahmani abda, isipokuwa hao wote watamuendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wao ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana hata huyo Nabii Isa wanaidai kuwa ni Mungu atamuendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa nani? Ni mtumwa wa Allah, Rasulullah, ni mjumbe wa Allah kuwalingania watu waingie katika nuru na watoke katika giza, waingie wende katika njia ya sawa, watoke katika njia ambayo kwamba ina jongo na ni mbaya. Laqad ahsahum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewadhibiti. Wa adaduhum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijua idadi yao. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati fardan, wote hao watamuendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama fardan, kila mmoja akiwa peke yake. Kwa hiyo utakapoulizwa utaulizwa peke yako, hutaulizwa jirani yako yuko wapi, hutaulizwa alokushawishi kuyafanya haya ni nani, hutaulizwa alokualika ukaenda ni nani. Utasimama katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yako, na utakapoulizwa ni wewe utakayejibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Leo ni tarehe 22, kesho 23, 24, 25. Kwa wanavyodai wao, mwana wa Mungu anazaliwa. Wewe Muislamu, ni nini unachosherehekea? Ni kipi unachokifurahikia? Imani yako inakuruhusu kulifanya hilo? Imani yako inakutaka ushirikiane na wao? Imani yako inalikubali hilo? Ikiwa imani yako hailikubali hilo, siku hiyo kuwa mbali na sherehe ya aina yoyote, ili isikupelekee wewe kujikurubisha katika sherehe zao na kuswadifu kuwa uko pamoja na wao katika kumsherehekea Nabii Isa kuzaliwa. Utakapolifanya hilo, ndugu yangu Muislamu, kujumuika na wao katika sherehe hii, umeikhalifu tauhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kudai kuwa Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukaalikwa, ukaletewa uwalishi wa aina yoyote, ukaletewa barua kuwa njoo tusherehekee pamoja, unalofaa kujibu kama Muislamu, lakum dinukum waliyadini, bakini na dini yenu, mimi nina dini yangu, na dini yangu haimtambui Nabii Isa kuwa ni mtoto wa Mungu au Mungu, bali inamtambua Nabii Isa kuwa ni mtume miongoni wa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusighafilike ndugu zangu, tukaingia katika shimo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ile watu wanakesha, na wewe ukienda kukesha kwa ajili ya kumkeshea mwana wa Mungu, na haijalishi popote pale, ima utakwenda kukesha ufuoni, ima utakesha kwako, ima utakwenda kukesha na wao kanisani, madamu kukesha kwako ni kuwafiki maneno yao kuwa ndio usiku aliozaliwa Nabii Isa, umemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni juu yako urejeshe tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'al asaf, kwa masikitiko makubwa, vijana wametekwa na wimbi hili, hawajijui, hawajifahamu, wala ukitaka kuwaelewesha hawataki kukuelewa, kwa sababu wanaona kile wanachokifanya wao kuwa ndio sawa wakati sio sawa. Na yote haya ni kwa sababu walikimbia madrasa, hawaijui misingi ya dini yao, hawaijui misingi ya imani yao kama Waislamu. Leo maal asaf, msimamishe kijana wa Kiislamu, muulize katika miezi ya Kiislamu, mwezi wa kwanza wa Kiislamu ni mwezi gani? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Muislamu hajui. Muislamu hajui. Muulize kijana wa Kiislamu, leo ni tarehe ngapi, ni mwezi wa ngapi wa Kiislamu, ni mwaka gani? Maal asaf, Muislamu hajui. Sasa kama Muislamu tarehe yako huifahamu, tarehe yako huijui, akida yako huijui, mfumo wako wa kidini ya Kiislamu huutambui, itakuwa ni urahisi kutumbukia katika mashimo kama haya. Ukiambiwa kuwa ni siku ya kumsherehekea mtoto wa Mungu, utaungana na wao, kwa sababu huna msingi wa kiimani, huna msingi wa kiakida, huna unachokifahamu katika dini yako na katika Uislamu wako. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu, naihusia nafsi yangu na vile vile kukuhusia wewe, siku hii kaa nayo mbali, isikupelekee wewe kuingia katika kundi la washirikina mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ifanyie kazi imani yako.
Ichochee na kuizidisha nguvu imani yako, ili masala kama haya ambayo kwamba hayakuhusu kama wewe kijana wa Kiislamu usiyakurubie. Na si hili tu, kuna sherehe ya kusherekea mwaka mpya. Tamkuta kijana wa Kiislamu anashirikiana na wao kusherehekea mwaka mpya. Tena Muislamu anadiriki haswa kuwanunulia watoto wake nguo mpya, kusherehekea Christmas na vile vile kusherehekea mwaka mpya, wakati mwaka mpya wa Kiislamu ulishapita zamani. Kijana wa Kiislamu kimuuliza mwezi wa kwanza wa Kiislamu hajui ni Muharram. Sasa tutakapokuwa tuna udhaifu na uchache wa ilmu na upungufu wa elimu katika vifua vyetu, basi itatupelekea sisi kuingia katika mashimo kama haya. Na tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali. Muislamu ni haramu kwake yeye kusherehekea siku ya kuzaliwa Yesu Kristo kama wanavyosema wao. Muislamu ni haramu kwake yeye kusherehekea mwaka mpya kwa kunywa, kwa kula, kwa kuvaa, kwa kutoka outing, kwa sherehe ya aina yoyote. Muislamu ni haramu kusherehekea sherehe hizi. Sherehe zako ni zile alizoziashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume Muhammad alipokwenda katika mji wa Madina. Aliwaambia Waislamu, muna siku mbili mwafaa kusherehekea katika siku hizo, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Eidul Fitri ni siku ya kusherehekea Waislamu, watakaniwa msherehekee. Eidul Adha ni siku ya kusherehekea Waislamu, watakaniwa Waislamu washerehekee. Ma'al asaf, kwa masikitiko, Waislamu siku hizi mbili wanaketi kama walofiliwa, wagonjwa, madhaifu. Baba hamnunulii mtoto nguo mpya akafurahi, hawapiki chakula kitamu siku ile wakafurahi. Anakuwa mdhaifu, anawaonesha mpaka watoto udhaifu. Mama nyumbani anakuwa mdhaifu, anakuwa mnyonge kwa siku ile. Lakini ajabu unapofika msimu kama huu, basi anawashajiisha watoto. Si ajabu kati yetu wale ambao kwamba tuko hapa washawanunulia watoto wao si nguo za kuvaa siku hiyo. Washapanga siku hiyo yeye na mke wake na watoto wake watakwenda outing, kwenda kufurahi na kusherehekea. Washerehekea nini ndugu yangu Muislamu? Kuzaliwa kwa Nabii Isa, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo si mwana wa Mungu, bali Yesu Kristo ni Mola, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyokuwa mitume wale wengine wakiongoza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maashara almuslimin, tuna siku zetu za kusherehekea. Kwa sasa hazipo, bado ziko mbali, tuone na subra zitafika, na ikiwemo pengine labda miongoni mwa siku ambazo kama tutafaa tuzifurahikie pia katika wiki ni leo siku ya Ijumaa. Kama kweli wataka kuonesha furaha wewe, furahika katika siku hii ya leo. Kama una kilemba chako ulikuwa ujifunge kilemba. Kama una kanzu yako mpya uliokuwa umeivaa siku ya Eid, ulikuwa uivae leo. Watoto wako nyumbani sasa hii, shika mtoto wako mkono, mwambie twende msikitini. Tufurahi, tufurahi kwa zile furaha alizotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, kwa hii kalima chache, Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشهد أن.